Asante. Awali ya yote tunashukuru tumecheza mchezo wetu wa kwanza dhidi ya Namungo. Mechi ilikuwa away. Mechi ilikuwa away kwa mchezo wetu wa leo, japo tumecheza hapa Dar es Salaam, lakini mechi ilikuwa nyumbani kwa Namungo. Tumecheza vizuri, sio vibaya, kama mwalimu mwenzangu alivyotangulia kuongea. Pre-season kwa timu zote naweza kusema hazikuwa za kutosheleza kwa sababu ya muda, lakini haina budi ligi itaendelea kuchezwa. Kwa hiyo kwa matokeo ambayo tumepata away kwetu sisi ni bora, naweza kusema.
Asante mwalimu, karibu kwa maswali. Swali. Aya, twende hapo.
Mwalimu, nini tatizo la Mtibwa? Maana wameonekana pamoja na kwamba na fatiki, mnaongelea fatiki na muda mmekosa wa kujiandaa vizuri. Timu imeonekana ikianza chini mchezo, lakini taratibu ikawa inakuja na kukuta inapambana kusawazisha goli, lakini hata hivyo mmefunga goli la pili, limedumu pengine ni dakika moja tu mmesawazishwa. Pengine umakini ni tatizo katika kikosi chako.
Nafikiri ni makosa katika mpira makosa yapo. Kwa hiyo ukiona mpaka tumeruhusu goli tumefanya mistake. Uzuri kwamba tumeziona mistake ambayo tumefanya, tutaenda kuzifanyia kazi. Tulichofurahi kwamba sisi tumeweza kuingiza goli mbili tukiwa away. Hilo ni jambo bora. Kufanya mistake kwenye mpira ni jambo ambalo linatokea, tutaenda kufanyia kazi ili next time isitokee shida kama hiyo.
Mwalimu, katikati ya kiwanja Pasco Kitenge na Balama Mapinduzi walionekana kulinki vizuri kwenye kusambaza mipira, lakini dakika 25 kama za mwisho uliomtoa ni kama uliwapa Namungo kumiliki mpira, wakawa wanakuja zaidi kwenye zoni yenu. Kitu gani ambacho ulikiona kiufundi kumtoa Balama?
Nafikiri wamecheza vizuri na wale wote ambao wameingia ni wachezaji wetu bora. Kanuni inaturuhusu kwamba tuchezeshe wachezaji 11. Kwa hiyo walioanza na walioingia wote wako sawa. Balama kama mnavyojua amekosa muda mrefu wa kucheza, anarudi anastahili kucheza kidogo kidogo, uwezo kumchezesha dakika zote 90. Na hapa naweza kusema pia amejitahidi kuweza kumaliza dakika zile na performance ambayo ameonyesha. Nafikiri ataenda kutupa kitu kizuri mechi za baadaye.
Sawa.
Mwalimu, kwanza hongera, maanake ukiwa uko away pointi moja ni sio mbaya. Nimeona Pasco Kitenge ambao last season alikuwa Coast walikuwa wanamtumia sana kama CB, lakini kwenu nimemuona kama defensive midfielder. Mnamuona akiwa vizuri sana akiwa kama defensive midfielder kuliko CB au sisi tunaangalia mpira tofauti?
Nafikiri ni ukiwa na mchezaji ambaye yuko multi position anaweza kucheza nafasi mbalimbali, hiyo ndio kitu ambayo anakupa kwenye mpira. Sasa Kitenge bahatika kwamba anaweza kucheza hiyo holding midfield, center midfield. Kwa hiyo tumemsajili pale, anaweza akatumika sehemu tofauti kwa muda tofauti. Leo amecheza defensive midfield, siku nyingine anaweza akacheza center back, wala hamna shida.
Kwa mfano nikitaka kuona labda squad list ya labda goalkeeper, defenders, ya midfield and attackers, namuona Kitenge wapi kwenye klabu ya Mtibwa?
Kwenye registration hiyo spam list utamuona kwamba yupo katika defensive, hata kucheza anacheza defensive midfield. Kwa hiyo kwetu haina shida. Inategemea na plan ya game unaoenda kucheza. Kwa hiyo tumekuja away, tunaamini pale ni sehemu sahihi kwa siku ambayo umecheza leo.
Sawa.
Mwalimu, press ya mwisho ya ligi kuu msimu uliopita ulieleza kwamba Mtibwa ni moja ya timu ambayo inajivunia kutengeneza vijana na kuwaamini katika timu kubwa, lakini katika mechi ya kwanza ya ligi kuu msimu huu tumeona robo tatu ya kikosi chenu kilichocheza leo ikiwa na wachezaji wengi wapya kutoka nje ya Mtibwa. Ni nini kimewasukuma kufanya hivi?
Tunajivunia kuzalisha vipaji Mtibwa Sugar, na hiyo ni system yetu, tunaendelea kwa hilo. Kila mwaka tuna plani ya kupandisha vijana. Mwaka huu tumepandisha vijana takriban 5. Kwa hiyo tunajiproud kwa hilo. Ligi inaenda kuanza sasa hivi, wale kama walivyotoka kusema ni watoto, kwa hiyo wanaanza senior player, timu ikienda kukaa sawa sehemu sahihi, watakuja utaona akiwa anacheza.
Swali la mwisho.
Mwalimu, mlinusurika kushuka daraja kwa msimu uliomalizika na mmeanza msimu kwa sare. Inawapa ishara gani kuelekea kwa mwanzo huu wa msimu kuelekea kwenye msimu wenyewe?
Anaweza kusema tumefurahi kupata pointi moja ugenini kwa sababu mashindano tunajua kwamba ni magumu, kila mmoja amejipanga, na ligi hii unaweza ukapoteza nyumbani ukapoteza away. Ukiweza kupata pointi ugenini, pointi moja, inaonekana kwamba uko vizuri, ishara nzuri, na naamini mwaka huu tunaenda kukaa sehemu salama.